Msingi, na tumekuwa na mfululizo wa vipindi maalum, vipindi makini kwa ajili ya afya zetu, na niwakaribishe. Jana tulikuwa na somo zuri, somo lenye kichwa kinachosema matumizi ama unywaji wa pombe na madhara yake. Na hivi jana tulizungumza namna ambavyo unywaji huo ni hatari, na hivi tukaona mtu anayetumia vinywaji hivi vyenye asili ya pombe hujisababishia matatizo ya ini, hujisababishia matatizo ya ini. Lakini tukaona kwamba anaweza pia kupata saratani mbalimbali. Na tukaelezana pia namna gani mtu aweze kuacha unywaji wa pombe. Na ninashukuru msikilizaji wangu ambaye umekuwa ukifuatilia kutoka kwenye viunga hivi, ambaye unasikia sauti hii kutoka maeneo haya, na kila inapofika muda kama huu unakuwa ukitufuatilia na kutusikiliza. Hakika Mungu hatokuacha hivyo, bali atakubadilisha, na atakubadilisha unapofata kanuni hizi za afya. Na leo tutakuwa na somo zuri, somo lenye kichwa kinachosema madawa ya kulevya, madawa ya kulevya, madhara ya madawa ya kulevya. Na tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Sante kwa kuturuhusu kujifunza miguuni pako. Tunahitaji Mungu tuelimishe tena katika mada iliyoko mbele yetu ili kusudi tuweze kutunza afya zetu. Na ikiwa kwa namna moja ama nyingine msikilizaji mahali fulani ameingia katika changamoto ambazo tunaenda kuzieleza, Mungu wetu wa mbinguni ukapate kuzungumza pamoja naye kusudi mwisho wa kipindi hiki akapate ufumbuzi juu ya tatizo hili na hatimaye akapate kuwekwa huru na jina lako likatukuzwe. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya ni kitu cha namna gani? Biblia nayo inayataja madawa ya kulevya na inatoa ole kwa wanaotumia na kwa wanaowapa wenzao madawa ya kulevya. Aina ya kitu chochote kinachomlevya mtu, kinachomtengenezea mtu mazingira ya kukitegemea. Katika ulimwengu huu Mungu ametuweka ili tumtegemee yeye peke yake na tumtumikie. Na unapomtegemea Mungu na kumtumikia na kufanya kazi zake, kuwa mtumishi wake, basi unapata faida nyingi kiroho na kimwili. Lakini unapokuwa ukitegemea kitu kingine, basi kinyume chake unapata laana. Biblia katika kitabu cha Habakuki sura ile ya 2 na mstari wa 15, Biblia inasema, ole wake yeye ampae jirani yake kileo, wewe utiae sumu yako na kumlevya, na kumlevya. Kwa hivyo Biblia inataja ya kwamba vitu vyote vinavyolevya ni ole kwa anayetumia, lakini ni ole kwa yule anayempatia jirani yake. Kwa hivyo Biblia haijaacha kutaja juu ya vitu vinavyolevya, na imetoa ole kwa sababu ni hatari kwa afya zetu. Na madawa ya kulevya ni kitu cha namna gani? Ni nini? Madawa ya kulevya ni nini? Ni madawa yaliyo na kemikali na ambazo zinaweza kuathiri akili yako. Kimsingi, target site, sehemu ambayo dawa ya kulevya inaenda unapokuwa umeitumia, inaenda kwenye ubongo na inaenda kuathiri ubongo na utendaji wako wa mwili. Na baadhi ya madawa haya hutumiwa na madaktari kwa ajili ya matumizi ya hospitalini. Na mara nyingi watu wanaofanyiwa upasuaji mkubwa wamekuwa wakichomwa dawa hizi zenye asili ya kulevya ili mtu asisikie maumivu. Hayo ndio ilikuwa msingi wa matumizi ya madawa hayo. Lakini watu wengi sasa huyatumia madawa haya kwa ajili ya kulewa, kwa ajili ya kulewa. Baadhi ya madawa haya huathiri sana afya ya binadamu. Madawa ya kulevya ambayo ni kama vile bangi, mirungi na heroin, kuna cocaine, kuna mandrax, kuna madawa ya aina mbalimbali ya usingizi ambayo watu wanajipatia na wanatumia. Wengine wamekuwa hata wakijichoma madawa ya kulevya, na tutaona namna ambavyo madawa haya ni mabaya kwa afya zetu.
Lakini haijaishia tu Biblia kuyazungumzia kwamba ni vitu vibaya kwa mwanadamu kuvitumia kwa mustakabali wa afya yake. Mungu aliyetupa zawadi ya miili inayotembea ametutaka tuwe mawakili wazuri wa afya zetu na miili yetu. Tuitunze, tuitunze. Badala yake sisi tumekuwa kwa namna moja ama nyingine sio mawakili wazuri. Na leo katika viwanja hivi, yoyote yule anayesikia sauti hii na kwa bahati mbaya amejiingiza katika changamoto hii, tutampatia na mbinu za kuacha uvutaji au matumizi ya madawa ya kulevya. Na sheria inasemaje kwa madawa haya ya kulevya? Sikiliza, hata sheria tu ya nchi inakataza madawa mengine kama bangi, mirungi, heroin, cocaine na niliyoyataja ni haramu. Maana ya kuwa haramu kwa sheria ya nchi ni kwamba hauruhusiwi kutengeneza, hauruhusiwi kusafirisha, hauruhusiwi kuwa navyo, kubeba ama kutumia au kuuza madawa ya kulevya ni haramu. Ndio tafsiri ya kuwa haramu. Kwa namna yoyote, hata ukikutwa nayo tu, basi wewe unatiwa hatiani. Ingawaje madawa kama pombe na madawa kama pombe na sigara ambayo tumekwisha kuzungumza sio kisheria, katika sheria ya nchi hawayakatazi. Lakini pia pamoja na kwamba haikatazi sheria ya nchi, bado nchi imeweka mkakati wa kuweka wazi juu ya madhara hayo. Utaona kama ni unywaji wa pombe, zimewekwa lugha pale kwamba ni hatari kwa afya yako. Kama ni uvutaji wa sigara, imewekwa pale ni hatari kwa afya yako. Maana yake ni kwamba tayari tumepewa tahadhari kwa sababu ni vibaya kwa afya zetu, ni vibaya kwa afya zetu. Na kwa sababu katika viwanja hivi tunapeana kanuni mbalimbali za kuwa na afya njema, hivyo tutasisitiza matumizi ya vile vilivyo sahihi kwa ajili ya afya zetu, na tutakataza, tutaendelea kusema na mabaya ambayo yatatupata ikiwa mtu anatumia vile ambavyo ni vibaya kwa afya yake. Na hivi madawa ya kulevya yana changamoto gani ama yana madhara gani kwa binadamu anayetumia? Watu wengi wanaotumia madawa ya kulevya, tumesema kwamba madawa ya kulevya yanaathiri ubongo kwa jinsi fulani, na ndiyo maana unaambiwa kwamba ni hatari kuendesha chombo cha moto unapokuwa umetumia madawa haya ya kulevya, kwa sababu ubongo wako unaathirika. Unaweza ukawa unahisi vitu ambavyo mwanadamu wa kawaida hahisi. Unaweza ukawa unajisikia uko sehemu ambayo mwanadamu wa kawaida hawezi kuhisi kwamba yuko sehemu ya namna hiyo. Kwa hivyo yanakuathiri moja kwa moja na kutoa kutoka ule ubinadamu wa kawaida uliokuwa nao, yanakuvua na kukuvisha ubinadamu mwingine. Unaweza hata kufanya kazi ya ujambazi, ukaenda ukaiba, lakini sikiliza, mtumiaji wa madawa ya kulevya anapoiba, sio kana kwamba anaiba akajenge akanunue tofali. Anaiba apate hela akatumie tena, akanunue tena dawa za kulevya kesho, ili aendelee kujisikia vile anavyojisikia. Wala hana kitu cha maana ambacho anaweza kufanya. Madhara mengine yatokanayo na madawa ya kulevya ni ya masaa machache. Mtu anaweza kuvuta ndani ya masaa machache akapata madhara, lakini mengine ni ya muda mrefu. Mtu fulani mahali fulani alikuwa ni mlevi na anavuta sigara, anachanganya na bangi, anavuta. Sasa vyote hivi vinalevya. Vyote hivi vinatengeneza mazingira ya mtu kuishi kuvitegemea. Sasa akivipiga kwa pamoja, unashindwa kuelewa. Baada ya dakika kama 2 hivi anaanza kulia mpaka unahisi kwamba labda kuna kilio pale, kuna mtu amefariki. Analia na kulia kweli kweli. Dakika chache baadaye utamwona yuko mtaani anatembea. Sasa nilitoa hicho kisa. Yeye akiwa anatembea barabarani anaona makorongo na maji, na hivyo utaona anaruka. Anaruka, akitembea anaruka. Sasa unajiuliza huyu mtu ana shida gani? Ukimuuliza anakuambia mwanangu, hapa kuna bonde kubwa mno. Yaani anaona vitu ambavyo wewe huwezi kuviona. Ndiyo shida ya madawa ya kulevya. Na anahisi, yani anaweza hata akakwambia mwanangu, hapa nipo, hapa nilipo mwanangu niko, yani niko Cuba hapa. Yani anaona kabisa.
Unaweza we ukacheka ukamshangaa, lakini anamwona. Anaweza akawa anamwona hata aliyekufa Michael Jackson, anaona mwanangu yule pale yule. Madawa ya kulevya. Vitu vya ajabu kabisa unaona. Vitu vya ajabu ambavyo baada ya madawa yale kuisha ukimuuliza hajui chochote. Hajui chochote. Na hana anachoweza kufanya anapokuwa akitumia anapotumia hayo madawa ya kulevya. Madawa haya yanasababisha addiction, yanamsababisha mtu kuwa anahitaji, yani anahitaji kama chakula. Kama ambavyo tunasikia kiu ya maji, na yeye anakuwa akisikia kiu ya maji mara kwa mara. Unapojiingiza katika matumizi ya madawa ya kulevya, utakuwa unajisikia kuvipata. Ndio shida ya madawa ya kulevya. Sikiliza, mtu anapojisikia maumivu ya kichwa anashauriwa akameze panado. Lakini ikiwa hausikii maumivu, hauwezi kupata hamu ya kumeza panado. Hakuna. Lakini ubaya wa madawa haya ya kulevya, usipomeza ndio unaumwa. Yaani unapomeza basi ndio unajisikia vizuri. Ikiwa umezoea, wanaonisikiliza, wanaoyatumia wanafahamu ya kwamba wanapokuwa wameyatumia ndipo wanajisikia vizuri, na asipotumia ndio wanajisikia vibaya. Uone namna ambavyo madawa haya yanakufanya kuwa mtumwa. Na kati ya walevi wa madawa haya hushindwa kufanya kazi. Sio kwamba wakinywa wanajisikia, wakivuta ama wakinywa madawa haya ya kulevya wanajisikia kufanya kazi. Wanakuwa wachovu, wanakuwa wakijisikia wako sehemu nyingine ya tofauti. Hapa unaona majani haya yote yamekauka, yeye anaweza kuona kijani kibichi kabisa hapa. Kijani kibichi. We unaona hiyo ni lami, yeye akiangalia anaona hayo ni maji. Anaona ziwa hilo. Sasa atafanya kazi saa ngapi? Na hivyo hujiongezea matatizo katika familia yake. Mtu wa namna hii anakuwa matatizo anakuwa tatizo kwa familia, lakini kwa nchi. Sasa hivi tumefika hatua ambayo nchi inahamasisha kila mmoja ambaye alikuwa anavuta anatumia madawa haya ya kulevya kwa kuvuta, kwa kujidunga. Nchi imechukua hatua ya kuwashawishi vijana waache uvutaji ama matumizi ya madawa ya kulevya, na imekuwa ikiwekeza gharama kubwa. Wametengeneza maeneo center, zipo Dar es Salaam, Muhimbili kuna center ya kuwasaidia waache uvutaji wa matumizi ya madawa ya kulevya, lakini kanda ya ziwa huku Mwanza na kwenyewe kuna center pale Bugando na maeneo fulani fulani wameweka center ili kuwasaidia vijana ambao tayari wamejiingiza kwenye uvutaji wa bangi na matumizi ya madawa ya kulevya, kuwatengenezea mazingira ambayo unakuta sasa wanapewa dozi. Yeye alikuwa ameshajizoezesha dozi ya hali ya juu kubwa, ajisikie vizuri, ajisikie yuko Cuba. Na hivyo sasa anapewa kesho kidogo, kesho kutwa kidogo, mpaka baadaye anaacha asipewe mpaka awe amepona. Unaona jinsi ilivyo kazi. Ilivyo kazi. Na uwezi uamini, ukienda kwenye hiyo clinic, wale ambao wamejitoa kabisa kwa ajili ya kuacha uvutaji wa bangi na aina zake, ukifika asubuhi wanaweza hata wakakukabata, wakakukaba. Wanatetemeka hivi, wanasubiri, wanasubiri, wanasubiri. Ukiwapa tu ile dawa sasa kwa muda huo wana relax, wanajisikia vizuri, wanaondoka. Na hakuna clinic ambayo ina watu wengi kama hiyo clinic. Na hiyo clinic mtu aliyejiingiza kwenye hiyo clinic haachi kuja. Asipokuja ni mgonjwa. Kwa hiyo atakaa kwenye ile clinic kwa muda mrefu na hatimaye anaweza kuacha. Unaona namna ambavyo unapojiingiza kwenye uvutaji wa bangi na madawa ya kulevya kwa aina zake, kutoka kwake imekuwa ngumu kwa vijana wengi. Na hivyo msikilizaji wangu unayenisikia, ikiwa marafiki zako ni wa aina hiyo, na kwa bahati nzuri hakikisha kwamba unaachana nao leo. Leo achana nao. Maana utakapokuingia huko kutoka kuna kuwa kugumu, lakini habari njema ni kwamba kwa Yesu kila kitu kinawezekana. Na ikiwa umejiingiza katika changamoto hiyo, tutakuelekeza katika mikutano hii namna ya kuacha. Watu wengi wamekuwa vichaa na wamekuwa wakitumia fedha nyingi kwenye matumizi ya madawa ya kulevya. Mwisho mtu anapokuwa akitumia madawa ya kulevya kwa wingi, sumu inajaa mwilini na hatimaye anapoteza maisha, anapoteza maisha.
Na kwa sababu madawa ya kulevya yanaleta kuzoea, baadhi ya madawa ya kulevya yanaleta uzoefu uliokithiri. Yaani unatumia tu leo, kesho, kesho kutwa hauwezi tena kuacha. Mwili na akili yako huwa na kiu kubwa, yaani tofauti na kiu ya maji. Unapokuwa umetumia ndani ya siku mbili, siku tatu, utakuwa na kiu kubwa ya kuhitaji kutumia madawa ya kulevya. Na hivyo ni mabaya kabisa kwa afya zetu, ni mabaya. Unapojaribu kuacha unajisikia mgonjwa. Kwisha kusema, ukijaribu kuacha tu madawa ya kulevya unakuwa mgonjwa na unatetemeka, unaumwa vibaya mno. Unaumwa vibaya mno. Kwa hivyo matumizi ya madawa ya kulevya hakika ni mabaya mno. Hali hii inaweza kuendelea kwa muda mrefu na kusababisha tabia mbaya ya wizi. Mtu anaweza kuiba kujipatia fedha na kwa ajili ya kwenda kununua madawa ya kulevya. Sasa kwa maana hiyo ni bora mtu aepukane na madawa ya kulevya. Kwa maana hiyo basi ni bora mtu aachane na marafiki zake ambao wanatumia madawa ya kulevya, yakiwemo pombe, sigara. Vyote hivyo vina asili ya kulevya. Vyote hivyo vina asili ya kutengenezea mazingira ya wewe kuvitegemea. Lakini achane na bangi, mirungi. Watu wamekuwa wakitafuna wakifikiri kwamba mirungi sio madawa ya kulevya. Lakini kwa nini askari wanakataza kama sio madawa ya kulevya? Tutaviona moja baada ya nyingine. Na madawa ya kulevya ni tofauti na ya aina mbalimbali. Pia hufanya kazi tofauti. Hapa kuna maelezo kuhusu baadhi ya hayo madawa ya kulevya. Dawa ya kwanza ya kulevya ni bangi, na inajulikana kama jina la cannabis. Watu vijana wanaita ganja, wengine wanaita hashish, wengine wanaita marijuana. Nimeshangazwa kuna watu wamechukua majina wanaitana poti. Ulishawahi kusikia mtu anaitana poti, alafu ukimuuliza nini maana ya poti anakwambia poti wa nyumbani, huyu homeboy bwana poti huyu. Sasa hiyo poti ni jina jingine la bangi. Yaani mtu anaambia, oya poti vipi? Oho. Hiyo ni lugha yao ya kutambulishana kwamba wanatumia nini? Bangi. Lakini watu wengine wamekuwa wakitumia hilo jina. Kisa wewe umetoka sehemu fulani na yeye basi unamuita. Hakuna. Hiyo ni lugha yao na inajulikana kwa jina la utani kama poti. Ni mchanganyiko wa majani na mbegu ambazo huvutwa kama sigara. Bangi ni mchanganyiko wa majani na mbegu ambazo zinavutwa kama sigara. Bangi inaweza kuathiri ubongo wako na kufanya uone kama mazingira yako yamebadilika. Kama nilivyosema, kuna mtu anaweza kuona mabonde, mwingine anaweza kuona maji, mwingine anaweza kuona yuko sehemu fulani. Yaani bora usikutana naye, ukikutana naye utacheka sana wakati fulani. Lakini anabadilika mudi saa hiyo hiyo, atakuwa mgomvi, atakuwa mgomvi. Na mvutaji anaweza kujisikia wenye furaha zaidi kwa muda mfupi, lakini baadaye kujisikia vibaya mno na kusononeka sana. Mvutaji wa bangi. Wavutaji wa bangi huonekana wana uchovu wenye kulewa sana na hushindwa kumudu kazi au hata maisha. Vijana wengi ambao wamejiingiza katika uvutaji wa bangi, wao wamekuwa sio wazalishaji mali. Wamekuwa vijana wa hovyo mtaani, vijana wa hovyo. Hawezi kufanya kazi. Asubuhi unamkuta amelewa, jioni amelewa. Kwa kweli sio habari njema kwa jamii kuendelea kutumia madawa ya kulevya haya aina ya bangi. Lakini madawa haya katika nchi yetu yapo ambayo tunaviita vina visisimuo, vinafanya mtu ndani ya muda huo huo anajisikia vizuri. Vijana wanavodai anajisikia vizuri, vinasisimua mwili. Na katika nchi yetu viko vya aina ya tatu ambavyo vyenyewe vinakuja kwa kasi na vinatumika sana. Nayo ni kama miraa ama mirungi wanaita, wengine wanaita kat, lakini cocaine na amphetamines. Hizi tatu zinakuja kwa kasi katika nchi yetu na imekuwa ni sababu ya vijana wengi mjini siku hizi hata vijijini kuharibikiwa. Na ukianza na mirungi, mirungi kwa jina jingine wanaita miraa, na yenyewe ni chipukizi changa za mmea ambazo utafunwa. Tumesema mtu katika mikutano hii kwamba anapaswa kuzingatia kanuni ya mapumziko.
Kanuni ya mapumziko. Na tukasema Mungu alifanya kazi kwa siku 6, siku ya 7 akapumzika. Na lengo lilikuwa kuweka mwili katika hali ya kupumzika ili tena utakapoamka uweze kufanya kazi vizuri. Lakini wanaotafuna mirungi wengi wao huwa hawalali. Wanaikosoa au wanaikiuka kanuni ya mapumziko. Utaona mtu ana macho mekundu, jioni yuko anatafuna. Amejaza kama mbuzi humu, anatafuna tu, kutafuna kama mbuzi, macho mekundu. Na dawa nyingine ni cocaine. Hii ni unga mweupe ambayo hunuswa kama ugoro, lakini wanaweza wakachanganya kwenye sindano wakajidunga ili aweze kusisimka. Pia cocaine inaweza kuvutwa kama sigara. Lakini vingine ambavyo vinaleta visisimuo vya mwili ambayo ni madawa ya kulevya ni amphetamines. Hii ni dawa nyingine ambayo nayo inapatikana katika mfumo wa unga ama kidonge. Na aina hizi tatu nilizotaja ni haramu na zipo na zinaenea sana hapa Tanzania. Na hizi zote tatu zina athari, lakini cocaine ni hatari zaidi na inasababisha addiction au uzoefu haraka. Tumia mara moja, kesho utahitaji kutumia. Leo tu mtu anakushawishi rafiki yako, oya mwanangu, hii hapa iko vizuri, we tumia uone. Kesho. Leo ndo anakushawishi, kesho wewe utamtafuta umshawishi, bwana tutaipata wapi? Kesho tu. Cocaine mbaya na inaleta addiction. Lakini madawa haya yanapoathiri ubongo wa mwanadamu, uchovu hupungua, mtu hukosa usingizi na mwanzoni, lakini baadaye uchovu huongezeka na kujisikia vibaya. Sikiliza, Mungu ameweka kanuni ya mapumziko ili mwili upumzike uweze kufanya kazi. Na hivi watu wamekuwa wakitumikisha miili yao kwa mambo ya hovyo kama vile uvutaji wa sigara, bangi, kutafuna mirungi bila sababu ya msingi. Kwanza hakuna sababu ya msingi ya kutafuna. Sije mtu mwingine akanielewa vibaya kwamba kumbe kuna sababu. Hakuna sababu ya msingi ya kutafuna. Alafu anatafuna usiku, muda ambao anapaswa kwenda kulala. Na kanuni ya usingizi iko hivi. Usingizi hauwezi kuuharibu, lakini unaweza kuuhamisha kutoka siku moja kwenda siku nyingine. Ni kama kanuni ya energy. Wale wanafunzi wananielewa. Usipolala leo, usingizi wa leo haujaharibika. Kesho. Na kesho ukakomaa haujalala, kesho kutwa utakutana nao usingizi mzito na utakuwa mchovu sana. Utapaswa kulipia. Kwa sababu umetengenezwa au umeumbwa na Mungu kwa namna ambayo mwili lazima upumzike. Mwili lazima upumzike. Kwa hivyo wanaotumia wakijisikia vizuri, wakatumia wanajisikia vizuri, siku nyingine lazima atalipia usingizi huo. Atalala, atakuwa mchovu sana. Hatimaye watumiaji wa madawa ya kulevya hupatwa na magonjwa ya akili. Wengi waliojaa Mirembe katika hospitali ya vichaa, ile hospitali yetu ya Dodoma ya taifa, wengi walioko pale ni sababu ya matumizi ya madawa ya kulevya. Wengi wao ukifuatilia sababu ni ukiukwaji wa kanuni za afya. Unakuta mtu amekiuka kanuni ya afya, amekuwa na msongo wa mawazo. Muda mwingi mtu wa kuwaza. Badala ya mtu kuwa na kanuni ile tuliyojifunza, kanuni ya kuwa na imani kwa Mungu aliye hai na mtoa kanuni. Hiyo kanuni mtu ameivunja. Na hivyo anapokutana na changamoto zake katika maisha yake, changamoto nyingi, anakuwa anawaza, anawaza na kuwazua, anatafuta namna yoyote atoke katika ile changamoto. Lakini ndugu yangu msikilizaji, nakwambia baadhi ya changamoto njia ya kutokea ni kumlilia Mungu wa mbinguni tu. Kila unapojaribu kustretch, kuvuta ubongo wako kufikiria changamoto, unafikiria, unafikiria, ndipo unapokaribia kujipatia matatizo ya akili. Lakini changamoto inapokuwa ngumu, inapokuwa kubwa, kwa wale watu wenye imani kwa Mungu, wanachukua ile changamoto wanaipeleka kwa Mungu, wanamtwika. Haleluya! Bwana, chukua changamoto hii, mimi nimeshindwa, lakini Mungu wewe uliyeniumba, ninakuomba nisaidie katika hili. Na Mungu ataweka njia pasipo njia. Na hivyo kuwa na imani kwa Mungu aliye hai kuna kusaidia wewe kuwa na afya njema. Pale unapofika mwisho wa kufikiri, hata majirani zako wanakuambia mwaka huu hautoboi. Yaani kwa hizo shida rafiki yangu, mwaka huu hautoboi. Basi unakuwa mwingi wa mawazo na hata unajiingiza katika matumizi ya madawa ya kulevya. Lakini kila unapoona mambo ni magumu, wewe mlilie Mungu, mlilie Mungu.
Aina nyingine ya dawa ni heroin. Heroin ni unga mweupe unaotokana na mmea maalum. Wakati mwingine huchanganywa na sukari au unga na unga mweupe na kabla ya kuuzwa. Wakati mwingine heroin hufanana na sukari guru, inaitwa brown sugar. Wanaiuza katika namna mbalimbali kusudi tu ipenye, ipenye, ipenye iwafikie vijana hadi vijijini. Heroin inaweza kutumika kwa kuvuta kama sigara, ama unaweza kunusa kama ugoro, lakini watu wanaweza kumeza au hata kudunga sindano heroin. Sindano. Udungaji wa sindano za heroin ni hatari sana kwa maisha ya binadamu. Mara mtu atumiapo heroin hujisikia vizuri, lakini mwili unazoea mapema mno. Lakini pia heroin, mtu anapozoea dawa hii hulazimika kuendelea kuitafuta mpaka aipate, mpaka aipate. Walevi wa heroin ni wagonjwa wengi wa akili na hao wana matatizo mengi katika familia zao. Baadhi ya wanaotumia heroin nyingi kwa wakati mmoja na hasa wakichanganya na pombe, kifo huweza kutokea kwa urahisi. Hivi unajua kwa nini Michael Jackson alikufa? Ulishawahi kujiuliza? Alikuwa anatumia madawa ya kulevya. Wewe unamwona akipanda jukwaani tunamfurahia, akislaidisha mguu akapeleka kule na vile. Alikuwa anaingia mahali anaongea na mtu hospitali fulani huko huko kwao, anapewa dawa, anajichoma, anatumia. Mpaka vijana ile dawa inatumika hospitalini, inatumika hadi leo. Mpaka vijana wakaibadilisha jina, ukiwa store anakuambia mtu, hebu niletee Michael Jackson hapo. Alikuwa anatumia. Vibaya kutumia madawa ya kulevya, vibaya mno. Aina nyingine ni Mandrax, ni dawa ya kulevya ambayo huwa katika vidonge. Dawa hii pia huathiri ubongo wa mwanadamu. Wasiwasi hupungua, lakini mtumiaji anaweza kufanya jambo la ajabu. Anaweza kuiba, anaweza kufanya mambo ya hatari katika maisha yake. Na mwisho wa matumizi haya ni kifo kwa mtu yeyote anayetumia madawa ya kulevya. Kwa nini udungaji wa madawa ya kulevya ni hatari? Kwa sababu madawa haya tumesema sheria inakataza, na hata mazingira ya upatikanaji ni mgumu. Vijana wengi wakijipatia na wakapata na kasindano kamoja, hata kama wawe 10, wanajichoma. Wanavuta, anachoma huyu, anampa mwenzake, anavuta, anachoma. Halafu wote wanajisikia wako Cuba, wako mahali fulani South huko wote. Lakini hatari ni kwamba wanaweza wakaambukizana magonjwa ya damu, magonjwa ya damu. Na utumiaji huu ni hatari sana kwa sababu sindano hiyo inakuwa ni chafu na wanaweza kujipatia magonjwa kama ukimwi kutoka kwa mwenye ugonjwa na kadhalika, magonjwa ya ini ambayo yanaambukizwa kwa njia ya damu. Na kwa maana hiyo ni vibaya sana kutumia madawa ya kulevya. Ni vibaya kwa sababu madawa haya kwa namna moja ama nyingine unapotumia akili yako huchanganyikiwa, akili yako huchanganyikiwa. Na hivi tuna sisitiza katika mikutano hii, wapo maeneo fulani watu katika mji huu pengine wanatumia madawa ya kulevya, lakini tayari wameshaona kwamba katika hili sipokuwa Mungu asipoingilia kati sitotoka. Mtu wa namna hiyo kama anatusikiliza mahali fulani, tunaweza kuomba pamoja naye leo jioni ili Mungu akafanye njia na akamtoe katika kifungo hicho cha shetani cha matumizi ya madawa ya kulevya. Bwana atusaidie ili kusudi tuweze kulinda afya zetu na tuweze kuzitunza na kuwa waaminifu na kuwa mawakala ama mawakili wazuri wa afya zetu. Na tusimame tuombe. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa somo zuri. Sante kwa sababu umelileta, na hivi umelileta mahali fulani. Yupo kijana, yupo baba, pengine yuko mama ambaye amejiingiza katika matumizi ya madawa ya kulevya. Mungu wetu wa mbinguni, anaposikia sauti hii, kijana huyu, mama huyu, ama baba yule, Mungu tunakuomba kwa namna ya pekee ukapate kumsaidia, kwa sababu hitaji la mbingu ni mtu mmoja tu kutubu na kukurudia wewe. Tunakusihi Mungu wa mbinguni, saidia familia ambazo zinapitia changamoto mbalimbali kwa sababu ya matumizi ya madawa ya kulevya. Walete kwako, walete tena kesho tunapokuwa tukizungumza namna ya kuendelea kuzizingatia kanuni za afya.
Wawe sehemu ya kutano kubwa, na hatimaye Mungu akapate kukubadilika na kukurudia wewe. Tusaidie sisi sote katika vipindi vinavyofuata katika jina la Yesu Kristo, amen.
Mungu akubariki sana daktari wetu Alexander Mohe kwa somo zuri. Kaka Yusufu, una ushauri gani juu ya wale ambao wanatumia hayo madawa ya kulevya?
Madawa ya kulevya tumejaribu kuona ni hatari sana unapokuwa unatumia madawa ya kulevya mbalimbali, kwa sababu vijana tunapoteza nguvu kazi ya taifa sasa, lakini pia hawawezi tena hata kuwa na familia. Siku moja aitwe baba, aoe, atunze familia yake vizuri, asomeshe. Mwisho wa siku tujitwalie wachungaji, wazee wa kanisa, mashemasi, tujipatie viongozi.
Basi kwa wakati huu ni muda wa kwenda kusikiliza somo la Kaya na Familia, lakini kabla sijamuinua mwinjilisti wetu wa somo la Kaya na Familia, ningependa kualika kwaya ya Jerusalem mali walipo waje kutubariki kwa wimbo mmoja, na mwenye somo la Kaya na Familia anaitwa mwinjilisti Alexander Masaka. Popote alipo tumkaribishe aweze kujiandaa wakati huo kwaya ikiwa ikimuinua. Mungu akubariki kwa usikivu wenu.
Asante, asante, karibuni.